Unajua kimsingi yawezekana mimi ndo nikawa natokea kwenye generation yangu hii kama mwandishi wa script ambaye nimebahatika pia kuwa comedian.
Okay.
Kitu ambacho ndo maana labda nipo kwenye position ya kuongea na kuonekana nikiongea.
Okay.
Mara nyingi waandishi wengi wako chini ya carpet tu. Mara nyingi movie ikishaisha, nyinyi waga hata muangalii majina yanapopanda pale kumuona aliandika nani, sijui director ni nani. Kwa hiyo waandishi wengi wamekuwa chini ya carpet huko, hatuonekani. Lakini technically mwandishi wa script ndo ni aliyetengeneza kila kitu mlichokiona pale, yani kwa labda asilimia 80 na kuendelea, kwa sababu mimi ndo natengeneza character, naumba, natengeneza mazingira, nayaumba, nampa dialogues huyu mtu ambaye anaongea, ambaye yule actor ambaye mnasema yule jamaa genius, yani hao jamani, cheki wanavyo move, jamani tunawapenda hawa.
Mm. Mm.
Wale wametengenezwa na mwandishi wale. Sasa how comes mwandishi akae kwenye position ya kuwa unknown ama kutokuwa considered kwa ukubwa, unaelewa? So mimi nilichokizingatia ni kwamba kwa sababu sisi ndo tunaumba the filamu yote, tuna deserve kupata kiasi kikubwa sana cha pesa.
Mm.
Hata hicho milioni 5 hata sidhani kama kinatoshea, lakini kwa sababu tupo kwenye market Bongo whereby ndo tunazidi kukua, ndo tumea, yani ni kama industry yetu bado ipo ina mature.
Mm.
Sasa industry yetu haiko hata na miaka zaidi ya 100 bado, yani tuna mature.
Okay.
So milioni 5 ni pesa ambayo ni reasonable kabisa kwa game yetu na ina make sense kabisa kwa mwigi, amini kwa mwandishi.
Zamani ulikuwa unaandika kwa kiasi gani? Yaani mtu akitaka kuandikiwa hicho, kuandikiwa labda script, ulikuwa unaandika kwa shilingi ngapi?
Actually nilikuwa kwenye mimi nimeanza kuandika script nikiwa tayari nipo kwenye taasisi kwa maana ya kampuni Locomotion. Makubaliano hayakuwa kwa episodes. Makubaliano yalikuwa ni nilikuwa ni mwandishi ambaye nipo kwenye kampuni, kwa hiyo amini makubaliano yalikuwa tofauti sana. Now niko individual na work kama mimi though, na mimi niko na forum yangu au naweza nikasema niko na kampuni yangu Nalimi Creatives ambao tunadili na filamu kwa maana ya kuproduce, kudirect, kwa maana ya kuandika pia.
Okay.
So now hii ni misingi ambayo nimekuja nayo mimi kama mimi. Kwa before niliwork tofauti, hii ni new way kwangu mimi.
Mm.
Yeah, ni utaratibu wangu mpya kabisa huu.
Okay. Na tangu ulivyosema sasa hivi kwamba labda unataka milioni 5 kwa episodes na nini, tayari ulikuwa umeshaanza kufanya kazi na watu ambao walikuwa umewekeana mikakati ya kulipana kiasi hicho, ama ndo unataka sasa kuanza kulifanya hilo swala?
Actually nimefanya kazi mbili. Kuna moja nimefanya kazi na nilibahatika kwenda Kenya mwaka jana. Nimeenda kama mara tatu hivi kufanya comedy, lakini nikakutana na wadau kwa sababu in my jokes mara zote nasema mimi ni nani, nafanya nini. So nikiendelea kuchekesha, kuna watu wengine wa, "Wait, for real are you writing script?" Nikamwambia yeye nafanya. Kwa hiyo nimefanya kazi, kuna watu nimewaandikia short films, nimeandikia filamu moja kule kule Kenya, watu wawili tofauti.
Mm.
Maybe mtaziona hizi filamu baada ya muda fulani. Sitaki kusema kwa sababu niko out of control, siwezi kunena kusema jamani, nimefanya hivi na hivi, nadhani mpaka zitoke na wao wahusika wawe comfortable kwa mimi kusema.
Mm. Okay. Na kwa Kenya unawachaji kiasi hicho hicho ambacho umekiandika kwa sisi huku Tanzania?
Yes, yeah, inachaji amount hiyo hiyo ya Kitanzania.
Okay. Na kwenye uandishi wako sasa hapo umezungumzia swala la Kenya. Tunafahamu lifestyle ya Kenya na ya Bongo iko tofauti. Kwa hiyo kwa Kenya uliandika kulingana na lifestyle ya kule Kenya ama ulipita tu na lifestyle ya Kibongo alafu ukawapa wa Kenya?
Ah, unajua well, my safari yangu ya kwenda kule ili unajua huwezi kwenda kuperform Kenya kama bado hujajua baadhi ya vitu wao wanazungumzaje, kwa sababu mimi nimeenda na Kiswahili, sikutaka kuleta vizungu wala chochote. Mimi bado nipo kwenye ajenda ya kupush Kiswahili. So nilipofika kule, unauliza watu wanazungumzaje, and bahati nzuri mimi nimeanza kuangalia Wakenya tangu mdogo. Kama wewe sijui, I don't know any Gen Z or what, ila watu wanakumbuka those days tulikuwa tunaangalia Tausi.
Spotlight.